Naelezwa wimbo mpya wa Alikiba Ubuyu umeondolewa kwenye akaunti yake ya YouTube na msanii kutoka Congo anayeitwa Sapologuano Odonoms. Kwenye akaunti ya Alikiba inaonyesha kuwa Sapologuano Odonoms ametoa malalamiko yake kwamba Ubuyu ya Alikiba inafanana na wimbo wake wa Nishakupenda akiwa anamshirikisha Aslay. Nirudi nyuma kidogo, siamini kama official Alikiba anaweza akakopi au kusample nyimbo msanii yote, kwa sababu tumezoea kuona the way ambavyo Alikiba anafanya kazi zake za muziki ikiwemo kubuni, lakini pia maproducer ambao anatumia kina Yogo Beats ni maproducer fulani hivi wenye IQ kubwa sana ya kimuziki. So ni ngumu sana kuamini kama official Alikiba anaweza akasample au kukopi chochote kutoka kwa msanii yoyote, iwe Tanzania au nje Tanzania. Lakini pia niliweza kusema kwamba Nishakupenda ya Sopologuano Odonoms na Aslay inaonyesha imetoka mwezi mmoja iliyopita. Hivyo baada ya malalamiko hayo, video ya Alikiba Ubuyu imeshushwa kwenye akaunti yake ya YouTube. Lakini vile vile inaelezwa kwamba mawasiliano na uongozi wa Alikiba kujua nini kinafuata baada ya haya kutokea, hiyo tutakujuza. Yani kuna namna ambavyo tunataka kufanya mawasiliano, yani kuna namna ambavyo tunatakiwa tujue kwamba ukweli wa hilo swala ni kweli, lakini sasa lazima upate ukweli kutoka kwa wahusika ambao ni Kings Music, yani Alikiba. Sijajua una comment gani juu ya hili, unaweza kudondosha comment yako juu ya swala hili. Mizo R25 kutoka Bongo5 TV. Naelezwa wimbo mpya wa Alikiba Ubuyu umeondolewa kwenye akaunti yake ya YouTube na msanii kutoka Congo anayeitwa Sapologuano Odonoms. Kwenye akaunti ya Alikiba inaonyesha kuwa Sapologuano Odonoms ametoa malalamiko yake kwamba Ubuyu ya Alikiba inafanana na wimbo wake wa Nishakupenda akiwa anamshirikisha Aslay. Nirudi nyuma kidogo, siamini kama official Alikiba anaweza akakopi au kusample nyimbo msanii yote, kwa sababu tumezoea kuona the way ambavyo Alikiba anafanya kazi zake za muziki ikiwemo kubuni, lakini pia maproducer ambao anatumia kina Yogo Beats ni maproducer fulani hivi wenye IQ kubwa sana ya kimuziki. So ni ngumu sana kuamini kama official Alikiba anaweza akasample au kukopi chochote kutoka kwa msanii yoyote, iwe Tanzania au nje Tanzania. Lakini pia niliweza kusema kwamba Nishakupenda ya Sopologuano Odonoms na Aslay inaonyesha imetoka mwezi mmoja iliyopita. Hivyo baada ya malalamiko hayo, video ya Alikiba Ubuyu imeshushwa kwenye akaunti yake ya YouTube. Lakini vile vile inaelezwa kwamba mawasiliano na uongozi wa Alikiba kujua nini kinafuata baada ya haya kutokea, hiyo tutakujuza. Yani kuna namna ambavyo tunataka kufanya mawasiliano, yani kuna namna ambavyo tunatakiwa tujue kwamba ukweli wa hilo swala ni kweli, lakini sasa lazima upate ukweli kutoka kwa wahusika ambao ni Kings Music, yani Alikiba. Sijajua una comment gani juu ya hili, unaweza kudondosha comment yako juu ya swala hili. Mizo R25 kutoka Bongo5 TV. Naelezwa wimbo mpya wa Alikiba Ubuyu umeondolewa kwenye akaunti yake ya YouTube na msanii kutoka Congo anayeitwa Sapologuano Odonoms. Kwenye akaunti ya Alikiba inaonyesha kuwa Sapologuano Odonoms ametoa malalamiko yake kwamba Ubuyu ya Alikiba inafanana na wimbo wake wa Nishakupenda akiwa anamshirikisha Aslay. Nirudi nyuma kidogo, siamini kama official Alikiba anaweza akakopi au kusample nyimbo msanii yote, kwa sababu tumezoea kuona the way ambavyo Alikiba anafanya kazi zake za muziki ikiwemo kubuni, lakini pia maproducer ambao anatumia kina Yogo Beats ni maproducer fulani hivi wenye IQ kubwa sana ya kimuziki. So ni ngumu sana kuamini kama official Alikiba anaweza akasample au kukopi chochote kutoka kwa msanii yoyote, iwe Tanzania au nje Tanzania. Lakini pia niliweza kusema kwamba Nishakupenda ya Sopologuano Odonoms na Aslay inaonyesha imetoka mwezi mmoja iliyopita. Hivyo baada ya malalamiko hayo, video ya Alikiba Ubuyu imeshushwa kwenye akaunti yake ya YouTube. Lakini vile vile inaelezwa kwamba mawasiliano na uongozi wa Alikiba kujua nini kinafuata baada ya haya kutokea, hiyo tutakujuza. Yani kuna namna ambavyo tunataka kufanya mawasiliano, yani kuna namna ambavyo tunatakiwa tujue kwamba ukweli wa hilo swala ni kweli, lakini sasa lazima upate ukweli kutoka kwa wahusika ambao ni Kings Music, yani Alikiba. Sijajua una comment gani juu ya hili, unaweza kudondosha comment yako juu ya swala hili. Mizo R25 kutoka Bongo5 TV.